Hii imekuwa changamoto kubwa tangu tangu na tangu. Palikuwa hapa mvua ikinyesha kidogo hapapitiki. Nyumba za karibu hapa zimeshawahi kukumbwa na mafuriko, sio mara moja, sio mara mbili. Kuna wakati mpaka tumekuja kwenye msiba hapa na mzee wetu hapa amefiwa na mkewe na nyumba imejaa maji. Kwa hiyo imagine miaka 46 mpaka sisi tunaomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi wa Muheza mwaka 2020, daraja hili halikuwapo, lilikuwa bovu na mvua ikinyesha kidogo ni mambo ya kuomba Mungu. Lakini ndani ya miaka mitatu hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akasikia kilio cha watu wa Muheza, akasikia kilio cha wananchi wa Genge kupitia mimi mwakilishi wao, na zikaletwa fedha kwa ajili ya kutengeneza kiungo hiki muhimu. Makofi kwa Mama Samia hayatoshi jamani. Kiongozi wa mbio za Mwenge, haya unayoyaona mimi pamoja na kwamba bado anapitia nyaraka na naamini zitakuwa sawa, zimenyooka, lakini haya ni maendeleo makubwa kwangu, haya ni mafanikio makubwa, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba jambo ambalo limetushinda kulifanya kwa zaidi ya miaka 50 sasa limekuja kufanyika ndani ya miaka mitatu hii ya utawala wake. Kwa hivyo kiongozi wa mbio za Mwenge, wakati utakapokwenda kukabidhi Mwenge wakati wa ufungaji ule, na tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba pamoja na mambo mengine mengi ambayo anayafanya kwa wananchi wa wilaya ya Muheza, hili la miundombinu ya barabara ni kubwa sana, na tunamshukuru sana, tunamwombea Mungu na tutaonyesha hisani yetu jinsi tulivyopokea makubwa anayotufanyia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka huu na pia kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Fanyika Muheza, wanaweza kawa wanajua watu wa Genge, lakini watu wa eneo la Michungwani kule hawana hata habari. Kwa hiyo tunaposikia kama hizi zinatupa kule, afu kule kuna kusaini, nafikiri kuna kusaini kwenye kikao. Kwa hiyo zile saini za kikao zile umeziacha, umekuja huku kwenye jua la Muheza ili uwe pamoja na wana Muheza wakati tunashughulika na mwenge wetu wa uhuru. Hongera sana kwa kuheshimu Muheza, kuwa pamoja na wana Muheza. Hakika wewe ni mwana Muheza na wana Muheza hakika wataendelea kuhakikisha kwamba wewe unabaki kuwa mwakilishi wao bungeni kwa ajili ya maendeleo haya ambayo umeyasema. Fanyika Muheza, wanaweza kawa wanajua watu wa Genge, lakini watu wa eneo la Michungwani kule hawana hata habari. Kwa hiyo tunaposikia kama hizi zinatupa
DC Zainabu Abdalla, safi. Mheshimiwa mbunge oye! Mwenge Wa wilaya, tumefika hapa katika eneo hili la utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa box culvert kwa ajili ya kuunganisha barabara hii muhimu sana. Tumepokea taarifa, lakini pia tumekagua mradi wenyewe kwa maana ya physical, lakini pia tumekagua nyaraka. Mambo machache tu ya kuelekezana. Kwanza, tuwatake wenzetu wa TARURA waweke kibao ambacho kinaonyesha daraja hili linaweza likabeba uzito kiasi gani, kwa maana magari yanayoruhusiwa kupita hapa ni ya uzito kiasi gani. Ni katika kuendelea kulilinda daraja hili ili kuhakikisha kwamba linaendelea kutumika kwa muda mzuri na muda mrefu, kwa sababu ile tija inayotakiwa iwepo iweze kuonekana. Jambo la pili, kwenye tapping ya maji pale, zile gabion za upande wa kulia wazifanyie extension kidogo ili kuhakikisha maji hayahami kwenda kule, lakini pia watengeneze namna nzuri ambayo yale maji yatakuwa yanaendelea kuflow. Nadhani mhandisi umeendelea vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye mengine yote tumeridhika kwamba mradi huu umefanyika vizuri na Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la ufunguzi katika eneo hili ili wananchi waendelee kupata huduma iliyokusudiwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameikusudia. Na hii barabara ni muhimu sana kwa sababu ndio barabara ambayo inatupeleka katika hospitali yetu ya Teule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, mimi niko tayari kuweka jiwe la ufunguzi na Mwenge wa Uhuru umeridhika sana kwa kazi nzuri ambayo imefanyika.
Makofi na vigelegele wana Muheza. Sasa kiongozi anafika kwenye jiwe lile la ufunguzi. Studio, zuia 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 studio. 1 2 3, makofi na vigelegele. Haya, kiongozi na wenyeji wake, mbunge na mkuu wa wilaya wanatuwekea lile jiwe. Asante sana. Wale mlioko mbali hamwezi kujua kilichoandikwa na wasomea. Jiwe la ufunguzi mradi wa ujenzi wa daraja box culvert barabara ya Genge Mang'enya limewekwa na ndugu Godfrey Hakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2024. Hongereni sana na Muheza, tunapata ruhusa kuendelea na kazi ndani ya Muheza.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.